Pembeni yangu ni Majid Goa, yeye ni Mtanzania, orijini yake kabisa ni mkoa wa Mara, lakini kwa sasa yuko mkoa wa Mwanza, jiji la Miamba, na mimi ni Bosco Cosmas Vincent. Ni Mtanzania ambaye alifungwa jela kwa miaka 30, lakini baada ya miaka 16 alitoka. Ungana na mimi tutajua nini kilifanya ameenda jela, lakini pia kwa nini aliondoka jela kabla ya muda kuisha, lakini pia tutafahamu maisha yake kwa undani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati akiwa jela ameandika vitabu 81, tofauti na watu wengi wanavyodhania kwamba unapokuwa jela manake ni kwamba maisha ni kama unayakatia tamaa, hautofanya kitu chochote utakapokuwa jela, lakini pia hata utakapotoka. Lakini aliandika vitabu 81 vyenye majina tofauti tofauti ya kusisimua yanayoelezea maisha halisi, lakini pia vingine ambavyo vinabeba dhamira ambayo utaifahamu kadri story itakavyoendelea. Lakini pia baada ya kutoka mpaka sasa tunapoongea ameandika vitabu 116. Endelea na mimi ili ufahamu nini kipo ndani ama nyuma kabisa ya stori hii. Mheshimiwa, nikuite hivyo kwa sababu tayari umesharudi na nikupe hongera kwanza kwa kustahimili maisha ambayo umekuwa umeyapitia yenye misukosuko mingi mpaka kufikia sasa.
Mimi nisema asante, lakini pia sihitaji sana kupewa hongera kwa sababu mara nyingi watu wanaokwenda gerezani washenzi fulani, na ushenzi wa mtu hauwezi kutoka.
Haya, sawa. Labda kwa faida ya mtu ambaye kwa mara ya kwanza ndo anakuja kututazama, tunaomba tufahamu jina lako, kwa nini upo Mwanza wakati orijini yako kabisa ni mkoa wa Mara?
Kwa majina yangu mimi naitwa Majid Goa. Nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Niko Mwanza kwa sababu ni sehemu ambako napatia riziki yangu, lakini kwa nini niko Mwanza? Nadhani hilo ndo swali kubwa. Baada ya kutoka gerezani nilikuwa napita, nilipofika Mwanza nililakiwa na ndugu zangu. Sasa asubuhi yake wakapiga simu nyumbani, wakawaambia yule bwana amekuja. Yupo kijana wangu akasema, baba atakaa huko kwanza, na mke wangu naye akasema akae huko kwanza ili angalau akili yake itulie tulie, alafu baadaye atakuja.
Okay, kwa sasa una miaka mingapi?
Miaka kutoka gerezani?
No, yani umri wako una miaka mingapi?
Okay, miaka yangu ni 46.
46. Tumefahamu kwamba mwaka 2003 na nne ndo kushughulikia kesi na nini na nini mpaka unaingia jela.
Naam.
Lakini ulifungwa miaka 30.
Ndiyo.
Labda unaweza ukatupa tu historia fupi tufahamu nini kilikufanya unaenda jela, lakini pia ni vitu gani ambavyo ulivipitia tangu unaingia jela siku ya kwanza, ikiwa ni mazingira ambayo ni mageni zaidi kwako.
Kwenda kwangu gerezani mwaka 2003 niliachana na habari zingine nilizokuwa nafanya. Kuna shughuli ambazo nilikuwa nafanya ndogo ndogo za uvuvi. Baadaye nikarudi kijijini. Sasa eneo letu linivutia sana kufanya shughuli za kilimo. Nikaanza kulima. Nadhani hii ndio ilikuwa sosi kubwa. Kama unavyojua watu wengi wanaoishi ziwani wanamuona mkulima kama vile mtu anayecheza. Yaani kama mtu ambaye kakoswa kazi za kufanya, ameenda kujichafua. Nikaanza kulima miwa. Ile miwa ilipofikia hatua ya mtu kuishia, yani ukiingia huwezi onekana, basi kesi zikaanza. Mwanzoni nilianza kushtakiwa na hao wafugaji kwamba nimelima maeneo ambayo wanatumia kuchunga ng'ombe zao, yani malisho ya ng'ombe. Lakini baadaye kesi zile zikaisha, lakini hazikuisha kwa wema. Unajua kama kuna mtu amefikiria kukushinda halafu ukamshinda, atatafuta njia nyingine. Sasa ndo ikaja nikapata kesi ya ubakaji. Yaani nikasingiziwa kumbaka mtu kibinti fulani, nikafungwa miaka 30. Ni jambo ambalo Watu walikuwa wanafahamu tu kwamba huyu ili tumuweze inatakiwa atengenezewe mazingira fulani, na wao waliamini nikipewa kesi ya ubakaji siwezi kutoka gerezani miaka 30, lazima nitafia huko. Target yao ilikuwa ni kufia huko, lakini kuna kitu ambacho hawajui. Mwenye kushikilia uhai wa mtu ni Mungu tu peke yake. Yeye ndo anajua utakufa leo, kesho ama kesho kutwa. Kwa hiyo nikasingiziwa, nikapewa kesi ya kubaka. Ndio maana wakati fulani bwana nasema kwa ujasiri, kwa sababu ni kitu ambacho sikukifanya wala hata sikijui. Na kibinti chenyewe nilikwenda kukiona mahakamani, kwa kuwa muda mwingi mimi nilikuwa ni mtu wa visiwani. Sasa nilipokiona mahakamani kwanza, hata mimi mwenyewe nikishangaa, sema wewe, yaani mimi nikakubaka wewe eti. Ni jambo ambalo liliandaliwa na hakimu pia alijua hilo. Ni kama niliuzwa hivi. Wako watu wa nyumbani kabisa ambao walishirikiana na watu wa pembeni. Kwa hiyo nikawa nimefungwa miaka 30 gerezani. Lakini baada ya kufungwa, kabla sijatolewa kwenye gereza la Tarime kuletwa Mwanza, kwa sababu wakati ule watu wa vifungo virefu hawakupaswa kukaa kwenye magereza haya madogo madogo. Walikuwa wanahofia kwamba pengine huyu anaweza akaa hapa akashawishi watu wengine wakatoroka, ama akatoroka kwa sababu muda aliofungwa ni mwingi sana.
Ni mwingi.
Nikapata taarifa mama amekufa, nilikuwa na mke na mtoto mmoja, mke naye hajulikani alipo, mtoto naye pia hajulikani amekwenda wapi. Na pale nyumbani nako amechoma nyumba zote zilizokuwepo moto, na hilo lishamba ambalo lileta shida pia watu wamelifyeka fyeka, kwa sababu baada ya mimi kukamatwa sasa alikuwa na mwenye nalo sasa. Kwa sasa nikaanza maisha ya gerezani, yaani maisha yasiyokuwa na matumaini. Kwanza hujui utatoka lini, huna mtu wa kukutazama ama kukuletea taarifa, hata kukuletea mahitaji. Nikaanza maisha hayo, nimepita huko vitu vingi vigumu. Kuna wakati nilipata maradhi nikaugua sana, matatizo yanasema ni kansa ya koo. Lakini usijiulize niliponaje, anajua Mungu niliponaje. Na kila siku alikuwa anajua pengine amekufa, nimekufa mimi. Lakini kwa uwezo wa Mungu nipo na napumua. Kila nilipokuwa nakwenda wenzangu wanapelekwa hospitalini, nikisogea wananifukuza. Fikia wakati ambao nilikuwa siwezi hata kula, nikawa ni mtu wa kunywa uji ama maji tu. Sasa iko siku moja wenzangu walinikokota wakanipeleka huko, daktari akanifukuza. Niligeuka nyuma nikamwambia sitakufa, nitaishi. Na nilipokwenda wakati naandika, niliandika kitabu kinaitwa Sitakufa Hakika Nitaishi.
Labda kwa kukukatisha, historia ama mpangilio wa vitabu vyako unabeba dhana ya maisha yako halisi?
Hapana, viko vitabu kama vitatu ambavyo kidogo viwili najaribu kusimulia maisha yangu kidogo, na kuna kimoja ambacho nilisimulia maisha yangu moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hicho kinaitwa Ni Mkosi Gani Nilionao Nitalia Mpaka Lini, kwa sababu niliona nimepata maumivu nikiwa mtoto mdogo mdogo tu miaka 12, naanza kupita kwenye misukosuko mpaka sasa naelekea kuzeeka, bado napita kwenye misukosuko. Kwa hiyo nikaamua kuandika historia nzima ya maisha yangu mimi. Nadhani kikiingia kwenye kuchapwa kitakuwa na peji nyingi kama 600 ama 700 hivi, ni kikubwa. Nacho pia nilianza kukiandika nikiwa huko gerezani, kiliisha wakati nimetoka. Kuna kitabu kinaitwa Bwana Unikumbuke Kama Ulivyowakumbuka Wengine, kimebeba maudhui ya dini. Nilijaribu yani kama vile nilitaka kusimulia maisha yangu halafu nikaacha. Lakini vingine hivyo hapana. Na kuna kitabu kinaitwa Niacheni Niishi. Na kidogo nilitaka kusimulia maisha yangu halafu nikaacha. Kwa hiyo vitatu hivyo viwili vina.